Ya kuridhisha na hali yako ni nzuri.
Ndio.
Tuzidi kukuombea tu, maana
Inshallah, inshallah.
watu wanapenda kukuona jukwaani na kusikiliza muziki wako.
Kabisa. Kweli, sahihi, sahihi.
Eh? Ndio.
Nashukuru sana, nashukuru. Mwanzoni nilipimwa nikaambiwaga na cholesterol, nikajaribu kutumia kubalance vyakula, nikafanya diet ya mboga za majani, matunda na kupunguza idadi ya vyakula vya mafuta vyote vya sukari, nikashinda. Nikaenda kupimwa mara pili kwenye taasisi yako pale, na nawashukuru sana sana sana, wamenisaidia sana sana sana, sio waliponipima mara pili wakanikuta na tatizo la umeme.
Ah, umeme sawa sawa.
Mheshimiwa, niliambiwa pengine nikifikisha miaka 30 naweza nisipate tena watoto.
Ala,
Lakini wakaniambia hapana, hao waliokuambia hivyo wao ni madaktari wajanja wajanja.
haina uhusiano hiyo.
Haina uhusiano kabisa.
Maana umeme wa moyo na kuzaa.
Dr. Peter akaniambia hapana, yani.
Bana, msanii wa kizazi kipya huyu anamuita Mbosso Khan. Basi katika siku ya leo basi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba nimepata nafasi ya kumtembelea Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, nyumbani kwake ili kutoa shukrani zangu za dhati, yani kwa matibabu niliyopata kupitia taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo JKCI, na pia kwa kuwakilisha shukrani zangu kwa Daktari Peter Kisenge, mkurugenzi mtendaji wa JKCS ambayo ni taasisi ya moyo. Mbali na hayo, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameniahidi atasaidia nipate fursa ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake kubwa katika kuboresha sekta ya afya nchini Tanzania. Mungu awabariki wote wanaojitokeza kuokoa maisha. Ikulu mawasiliano, afya ni utajiri. Mbosso Khan. Bana, ni maneno ya Mbosso ambayo basi ameandika katika ukurasa wake wa Instagram katika siku ya leo, ikiwa kama ishara kwa kile ambacho amefanyiwa katika matibabu yake ambayo yamepita siku chache zilizopita. Basi na tulimuona kwamba alikuwa katika matibabu hayo na ipo wazi mpaka kwa hivi sasa unaweza kumuona kabisa kwamba ni kijana ambaye ametoka tayari na anaendelea vizuri kwa jinsi ambavyo anajikaza, na watu wengi walikuwa wameenda kumuona nyumbani, lakini yeye hapa ametumia muda wake mzuri kufika basi kumtembelea Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, tena katika nyumba yake ili kutoa shukrani zake za dhati kwa matibabu aliyopata. Mimi nafikiri kwamba ni jambo zuri alilofanya na anapaswa kabisa kupongezwa kwa hichi ambacho amekifanya. Na mimi bana sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni yale tu aliyofanya Mbosso katika siku ya leo. Bye bye for now.